Tabora, karibu Toronto.
Hamna mtu anayeanza kwa kujua kila kitu, ila unavyoendelea kwenda mbele, unavyofanya makosa ndo unavyojifunza na ndo unavyozidi kuwa bora. Kwa hiyo ninawapa moyo kwamba hakuna kinachoshindikana. Kila mtu ana nguvu na uwezo wa kuthubutu kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo wote tunyanyuke pamoja, wote tuweze kufika malengo na mafanikio makubwa.
Katika siku za hivi karibuni, ujasiri na uthubutu wa wanawake katika kujikita kwenye kazi mbalimbali umezidi kushika kasi, licha ya kwamba wapo wanaokutana na changamoto kedekede na kufikia hatua ya kukata tamaa, lakini wengine wanapokutana na vikwazo hivi, kwao huwa ndio hatua moja mbele ya kuchacharika na kutamani kutoboa zaidi kimafanikio. Na leo nazungumza na Jessica Kasmiri, dada aliyeamua kujitosa na kuwekeza katika elimu kwa ngazi ya English Medium.
Kwa majina naitwa Jessica Kasmiri Masawe, ni mkurugenzi katika shule inayoitwa Petmas Daycare and Nursery School. Petmas Daycare and Nursery School ni shule inayojihusisha na malezi pamoja na kutoa elimu ya awali kwa watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 2 mpaka miaka 5. Tunaposema malezi, mtoto anapokuja hapa anapokea huduma zote ambazo mtoto mdogo anatakiwa kuzipata. Atapokea, atalishwa, ataangaliwa, atafundishwa adabu na vitu vingine vyote ambavyo mzazi wa kawaida angemfundisha mtoto wake. Sisi tupo kurahisisha kazi kidogo kwa wazazi. Kuna wazazi tunaamini ambao wanakuwa wanatingwa na majukumu, wanakosa mtu wa kumwachia mtoto kuweza kukaa naye pale nyumbani. Sisi tunatoa huduma ya malezi, tunamwambia mzazi haina shida, mlete mtoto kwetu Petmas. Kwetu atasoma, kwetu atacheza, kwetu atafundishwa tabia njema, kwetu atapewa huduma zote ambazo mtoto mdogo anatakiwa kuzipata pale ambapo anapokuwa ni mdogo anashinda nyumbani. Tunatoa pia elimu ya awali kwamba tunamwandaa pia mtoto atasoma elimu yake ya awali ili kujiandaa na kwenda darasa la kwanza.
Siri kubwa iliyomvutia dada huyu kufanya uamuzi huu ni ile hali aliyonayo ya muda mrefu ya kuwapenda watoto na kutamani kukaa nao karibu kwa muda wote.
Kwanza interest yenyewe ya kudili na watoto, watoto kukaa nao ni raha, kukaa nao ni raha, unachangamka, unafurahia ule uwepo wao. Lakini pia tumeona matatizo mengi ambayo yako katika jamii yetu. Tuna changamoto sana ya wadada tunaowaajiri kwa ajili ya kutusaidia kazi zetu nyumbani na kushinda na watoto wetu. Kuna wengine wanakuja wakiwa na tabia ambazo sio, msichana anakuja anamfanyia ukatili mtoto, au msichana anakuja anamfundisha mtoto tabia ambazo sizo. Na kukaa na mtoto nyumbani huku kumemwacha dada ama mzazi huko kwenye majukumu, dada anaweza asimfanyie ukatili mtoto, lakini dada anapokuwa naye hana ile uzoefu au elimu ya kwamba mtoto anatakiwa nimleeje. Dada anaweza kawa amewasha TV anaangalia na mtoto kitu ambacho unakuta vitu anavyoangalia na mtoto sio sahihi kwa mtoto muda huo. Kwa hiyo mtoto anajifunza vitu ambavyo vingine ni vikubwa kwa umri wake, vingine hapaswi kabisa kuviona, vile vinaenda kuharibu saikolojia ya mtoto. Kwa mimi nikaona ni fursa nzuri ya kutengeneza eneo au kutengeneza huduma ambayo naweza nikawapa kwa wazazi kwamba ananiletea mtoto wake, nashinda naye, nitamlea katika mazingira ambayo ni sahihi, nikimfundisha vitu ambavyo ni sahihi kwa umri wake na katika ukuaji wake vije kumsaidia baadaye. Kwa hiyo ni kitu ambacho niliona ni kizuri kwamba turekebishe makosa ambayo tayari yako kwenye jamii, makosa ambayo yanatengenezwa na tuseme baadhi ya watu ambao tunawaachia kuwalea watoto wetu, alafu wanakuwa wanafanya ndivyo sivyo, aidha kwa kukosa elimu, aidha kwa makusudi, ambayo ndio haya matendo ya kikatili ambayo tunasikia. Ukimleta mtoto hapa atakuwa yuko salama, atajifunza vitu kwa umri wake, atakutana na watoto wake, atachangamka, atajifunza social skills za kuweza kuishi na wenzake katika mazingira tofauti, atatoka na kitu kipya. Hapa anaweza akatoka hata tunavumbua na kipaji cha mtoto. Unakaa na mtoto unajua ile ku activities tofauti, unajua mtoto fulani yuko na skill fulani, unaanza kuikuza kuanzia mdogo, huku ukishirikiana na nani? Na mzazi. Tofauti na kwamba angekuwa nyumbani amefungiwa, mzazi huwezi kujua yuko mazingira yale yale, hana kitu ambacho kinamchangamsha kumchangamsha kiakili kwamba labda nifanye kitu fulani na fulani, tofauti na huku anafanya vitu vingi.
Kwa kawaida huwezi kulamua bila kukuta fundo, na pale unapokutana na fundo, si kama utautupa mua huo na kuachana na utamu uliouonja tangu awali.
Kwa Jesca Kasmiri, vikwazo vikubwa anavyokutana navyo ni vipi?
Changamoto zipo. Biashara yoyote au kitu chochote unachoanzisha kina changamoto. Kwanza kwenye upande wa wazazi tuseme, kuconvince mzazi amlete mtoto shuleni. Wazazi wengi wanaamini kwamba mtoto kuja shuleni ni mpaka afikie umri fulani. Mzazi anakwambia labda mpaka mtoto afungwe miaka 4. Ukimuuliza okay, pale nyumbani alipo anafanya nini? Anacheza cheza tu. Wewe muda huo uko wapi? Labda niko kwenye majukumu. Unafuatilia anachokicheza kule. Yaani kuna ile changamoto bado ya kwanza kumconvince mzazi kwamba mimi huku ninachokifanya ni kizuri zaidi kuliko mtoto anavyorandaranda pale nyumbani kusema anasubiria ule umri wa kufikia kuja shule. Kuna ile wengine kusema kwamba unatoa huduma fulani fulani na nyingine zaidi ambazo ziko juu. Ile naweza nikasema wengi wanakujaga na expectations kubwa sana. Wanakuja na expectations kubwa sana kwamba utafanya kitu fulani kikubwa, lakini bila kujua kwamba kila kitu kinaenda kwa process, unakuwa kwa process, kwa kujifunza vitu kama hivyo.
Biashara na kazi yoyote ile, ili ufanikiwe na kutembea katika ndoto zako, inahitaji uwe na utofauti na wengine, hususan wale wanaofanya kile ambacho nawe unakifanya kwa muda huo.
Kwangu naweza nikasema huwa naenda extra beyond. Kule ninaweza nikasema wengi of course tunajikita ndio tunatoa huduma ya malezi, lakini kwangu I go beyond kitu ninachomfundisha darasani. Kuna maisha nje ya darasa ambako kidogo niliona kuna kaupungufu hapo kwenye hilo eneo. Mimi maisha nje ya darasa namfundisha mtoto kuanzia usafi, kuanzia kujitegemea, kuanzia kujua nini anatakiwa akifanye, role ya huyo mtoto katika kusaidia majukumu mbalimbali kama ni shuleni ama nyumbani. Tunaona mtoto nyumbani kidogo, sisi changamoto kwa kizazi chetu, tuna tabia kidogo ya kudekeza watoto. Mtoto anafika hata umri wa miaka 6 hajui hata kufua nguo yake ya ndani mpaka dada. Lakini hivyo ni vitu ambavyo anatakiwa umfundishe mtoto kuanzia sasa hivi, ajifunze kujitegemea, ajifunze swala la usafi. Mimi hapa kwangu kuanzia ninaowapokea hawa wadogo, huwa tuna utaratibu kwamba kila siku tunafundisha mtoto kitu kimoja kuhusu usafi. Kuna zile ambazo nyimbo ambazo labda tunawaimbishaga watoto kwamba labda nyimbo ya kwamba ukioga unawash your face na kila kitu, lakini kimatendo vinafanyika, kimatendo mtoto anaviona. Anaweza akafika nyumbani akaendelea kuimba, lakini ushamfundisha kimatendo? Hapana. Hapa kwangu tunamfundisha asubuhi kuna kupiga mswaki. Hapa tunawafundisha kimatendo zaidi kwamba shika mswaki, shika dawa hii, tunapiga mswaki kwa namna hii. Na mswaki unapigwa muda gani? Kila asubuhi, kila ninapomaliza kula, kabla ya kulala. Kwa hiyo mtoto anatoka hapa amejifunza kwa matendo na anaenda kukiapply kile kitu nyumbani. Tunawafundisha swala la usafi wa mazingira kwamba umeona sehemu fulani uchafu, kaokote. Umeona ndani labda nyumbani hapana mchanga ndani ya nyumba, shika ufagio, unaanza kumfundisha tunafagia hivi. Yaani kile ni kitu ambacho mtoto atatoka hapa ni yuko full package tunaita, kwamba darasani amejifunza yuko vizuri, maisha nje ya darasa anayajua vizuri kabisa.
Ni imani yangu kuwa kwa muda wote unapokaa na watoto, vipo vingi vizuri vya kujifunza ambavyo ukivisimamia na kuviendeleza, upo uwezekano wa kumpata mtoto mwema mwenye maadili na hofu ya Mungu katika ukuaji wake.
Nilichojifunza mtoto katika prosesi yake ya ukuaji na jinsi unavyotaka ni wewe mwenyewe utakapomtengeneza. Ndio kila kitu kinategemeana na kila mtoto, lakini wewe picha yako ulionayo juu ya yule mtoto ndio itakavyokuwa. Nikisema labda nataka nimtengeneze mtoto fulani au watoto hawa niwatengeneze itoke iwe kundi fulani ambalo litakuwa bora, ni mimi jinsi ninavyomtengeneza katika kitu nilichojifunza. Mimi kufikia ndoto yangu ni kwamba ninataka nitengeneze watoto ambao wako vizuri kielimu, watoto ambao wako vizuri kimaisha nje ya elimu, skills tofauti wakiwa wanazijua pia. Kwa hiyo kuanzia huku sasa hivi mimi ninawatengeneza. Nataka nitengeneze kundi la watoto ambao wakiwa wakubwa najua wanaenda kuwa ni watu bora sana, watakuwa na akili, watakuwa na maarifa, watakuwa wako vizuri katika nyanja zote za maisha.
Waswahili walisema kizuri kula na nduguyo. Nini ushauri wako kwa wanawake wenzako katika hiki unachokifanya?
Lakini pia niweze kuwashauri pia wamama na wadada wenzangu kwamba wathubutu, wasilalie ndoto zao, wasilalie uwezo wao. Wewe una uwezo wa kitu fulani, anza, nyanyuka kuanzia sasa, inawezekana. Usiogope kwamba kuna fulani ananikatisha tamaa, kuna fulani ananiambia haiwezekani, kuna fulani ananiambia kama sijui kitu fulani. Hapana. Ukishaanza hapo hapo ndo utakapojua. Ukishaanza utakuwa unazidi kujifunza kila siku. Hamna mtu anayeanza kwa kujua kila kitu, ila unavyoendelea kwenda mbele, unavyofanya makosa ndo unavyojifunza na ndo unavyozidi kuwa bora. Kwa hiyo ninawapa moyo kwamba hakuna kinachoshindikana. Kila mtu ana nguvu na uwezo wa kuthubutu kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo wote tunyanyuke pamoja, wote tuweze kufika malengo na mafanikio makubwa.
Katika kufikia mafanikio yoyote yale, kila mmoja ana watu wa kuwashukuru kwa namna moja ama nyingine.
Ndiyo, katika kila safari ya mafanikio kuna kila mtu ambaye ana mchango wake. Hata mimi kufika kuanza na kidogo kuwa na katika stage hii nilipo, kuna watu wamenisaidia kimchango wa kifedha, kimawazo, ushauri na vitu kama hivyo. Ni kwa upande wangu mimi napenda kuwashukuru na ninazidi kuwaomba kwamba wazidi kuendelea kunishika mkono kwa sababu naamini ndo nimeanza, na hata yule ambaye yuko juu zaidi uwaga bado naye anategemea watu wengine nyuma wamsukume wafike mbali zaidi na zaidi. Kwa hiyo ninawashukuru na kuzidi kuwaomba wazidi kunishika mkono na kunisukuma zaidi. Na kwa wengine ningependa kuwashauri, unapoanza safari yako ya mafanikio, tafuta watu wako ambao unajua wale ndo watakao kusaidia kufika mbali. Peke yako ni ngumu, ni ngumu, safari inakuwa ngumu sana na unaweza ukaishia hata njiani, usifike mbali. Kwa hiyo kuwa na watu ambao wataweza kukusukuma, hata kama ni kifedha, hata kama ni kiushauri, hata kama ni kimawazo, kwamba utoke jinsi ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Uthubutu na ujasiri wa Jesca Kasmiri katika kusimamia ndoto yake umenifanya nikumbuke baadhi ya kina dada ambao wamesoma vizuri na kuhitimu taaluma zao, ila bado wanachagua kazi za ofisini na pengine wanasahau kuwa fursa zinazowazunguka ni msaada tosha wa kuanza safari ya kujiajiri, kwani kazi zipo nyingi sana ila ajira ni chache mno kama yalivyo matarajio ya wengi.
PETMAS tunapatikana Tabora Manispaa, mtaa wa Uledi, barabara ya kwenda Dar au tunaita barabara ya kwenda Kigwa. Tupo mkabala na nyumba za wakandarasi wa TANROADS, tunatazamana nao. Au kimawasiliano unaweza ukatupigia kwa namba 0717 41 00 45 au 0743 41 00 45. Sisi shule yetu tuna usafiri wa kuweza kumleta mtoto shuleni na kumrudisha nyumbani na upo kwa gharama nafuu kabisa. Ukija hapa shuleni tunakupa maelekezo yote na taratibu zote ambazo unaweza ukazipata. Kwa kwenye swala la usafiri, mzazi awe na amani kabisa. Sisi wenyewe tutakuja kumchukua mtoto nyumbani na kumrudisha tena nyumbani muda wa kufika kurudi nyumbani.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.